Hakuna furaha. Kwa nini? Achana naye, achana naye.
Huyo kijana alikuwa anafanya nini? Elezea vile alivyokuwa na jinsi Bwana alivyomfungua. Ndio ushuhuda ulipokaa.
Kijana alikuwa ni ameingia katika mitaa, lakini pamoja na hayo pombe, kuvuta sigara, lakini pamoja na hayo kila kitu ndani ambacho kilikuwa kinapita karibu naye alikuwa tayari kukichukua na kwenda kuuza huko mitaani, yeye anajua. Yaani nikabaki katika hali ya ukiwa, kila utakachokiweka hapo utakikuta. Nikabaki kulala na vyombo chumbani, nikabaki yani kila kitu nikawa katika hali ngumu sana. Au akina mama wanashuhudia nyumbani kwangu kulivyokuwa, lakini nikafika hatua nikasema, jamani, Mungu, mimi ninakutumikia, lakini kwa nini hii hali inanifuata? Nikafikia hatua baada ya kuja mahali hapa, baba nikamweleza, akasema mama, mambo yote yatakuisha. Nikamwambia baba, mimi ninaona tufanye maombi ya kumuondoa aondoke, kama atakutana na Yesu akutane naye huko mitaani, nyumbani atoke. Sina amani, silali usingizi, vyombo vimeisha, milango imeharibika, kila kitu kimeharibika. Akaniambia, mama, unataka kumpeleka wapi? Mwache tu, Bwana atafanya kazi. Ninamshukuru Mungu hapa nilipo. Nafikiri hata kanisa linaweza likashuhudia kwamba nina sura tofauti, sivyo nilivyokuja mahali hapa. Nimebadilika mimi mwenyewe tu najiona kwamba nimebadilika. Hata katika mavazi, nguo zangu zilikuwa zinapwaya, lakini sasa hivi hata nikivaa
Shangilie Bwana Yesu.
naona nguo zimekaa vizuri, uso wangu una furaha. Juzi juzi watoto wamekuja, nimekula nao, nimekaa nao, wakafurahi, wakasema sasa mama, sura yako imerudi kama ile ya zamani, una furaha, tunaweza tukakaa na wewe tukaongea tukacheka. Na wakamkubali ndugu yao, na ndugu wote wamekubali kwamba mwanangu amebadilika. Nalishukuru sana kanisa, ninamshukuru sana Mungu. Shuhuda wa pili, ninataka kumshukuru Mungu kwa sababu hapa niliposimama, nimesimama na hawa akina mama baada ya kuwapelekea taarifa njema ya mahubiri na huduma inayofanyika mahali hapa kupitia baba yetu. Wamenikubali na wamekubali kuambatana na mimi katika ibada hizi. Ninawakaribisha sana na ninamshukuru sana Mungu kwamba mimi sio mkiwa, nimekuwa mama ambaye nimezaa.
Bwana mshangilie Bwana Yesu.
Ushuhuda wa tatu, ninamshukuru Mungu kwamba amenipa kitengo cha kufanya kazi, japo sio kazi ya kuajiriwa, ni kama najiajiri, lakini kuna utaratibu. Lakini Mungu ameanza kuniinua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na mimi ninaonekana katika viwango ambavyo vinakubalika katika ile kampuni. Ninamshukuru Mungu kwa hilo pia.
Piga vigelegele kwa Bwana.
Ushuhuda wa nne, ninamshukuru Mungu kwamba ninaweza kuomba, kwa sababu huko nyuma ilikuwa ni shida. Hata nikianza kuomba wakati mwingine najiwa na usingizi, lakini hata katika zile vurugu za yule kijana nilikuwa siwezi kufanya ibada nyumbani, maana kila utakapoanza kufanya maombi na kusikia unavyoomba, anaanza kupiga milango, anaanza kunifanyia vurugu. Kwa hiyo unakuta ibada ile inaharibika. Lakini kwa amani nilionayo sasa hivi namshukuru Mungu sana. Ninaweza kulala usingizi, ninaweza kuamka nikaomba, ninaweza kufunga kwa amani, kuna maelewano nyumbani. Kwa hiyo na hilo ni jambo kubwa ambalo ninamtukuza Mungu kwamba amenitendea.
Shangilie Bwana Yesu, usinyamaze. Wamama piga vigelegele. Yaani nisikilize, ushuhuda unaosikia na muujiza unaosikia unapopokea kwa furaha ndivyo unavyokutokea na wewe kwako. Ushuhuda wa mtu mmoja ni ushuhuda wako pia.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninamshukuru Mungu sana. Hata mwanzoni nilikuwa sina hata sadaka, wakati mwingine nilikuwa najiuliza nitakwenda.
Huku natamani kuja, lakini dakika hii ninamtukuza Mungu kwa kuwa ameniwezesha. Hata kile kidogo ninachopata ninaweza nikamtolea Mungu na kuambatana na wenzangu. Ninamtukuza Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, mshangilie Bwana Yesu. Amen.
Baba, naomba niongezee.
Ndio.
Sisi ndio mashuhuda.
Amen.
Huyu mama alikuwa na mali nyingi nyingi sana, lakini mle ndani palikuwa gofu. Kwa sasa gofu, hamna cha TV wala nini. Alafu akiwa amelala chumbani, kijana anakuja anapiga teke mlango, amka, toka humo. Basi kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hatua hii iliyofikia. Yaani alikuwa amebaki utupu.
Oh.
Tunashukuru hata katika kijiji kile Baba umetuheshimisha na Mungu uliye naye.
Ndio. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu. Piga makofi ya shangwe kwa Bwana Yesu.
Na mimi pia naomba niongeze.
Amen.
Mama Katarama ni anti yetu. Tumefahamiana, alikuwa ni rafiki wa mama, lakini sasa hivi amegeuka kuwa kama mama mdogo. Yeye pamoja na marehemu Mzee Katarama. Na mimi ni shuhuda pamoja na dada yangu na familia yetu. Walikuwa ni familia ambao wana uwezo mkubwa sana, walikuwa wanajiweza na nafasi. Lakini kijana wake kwa kweli alimfanya akawa amenyong'onyea. Watu tuliongea naye, alienda akaenda akawekwa ndani, maisha yake yakawa hayaeleweki. Lakini sasa hivi Timo sio yule, na sisi pia tunaona kuna utofauti mkubwa sana sana. Timo amekuwa ni mtu wa kumpenda Mungu. Timo niyemjua mimi, Timo alikuwa ni kijana mzuri zamani, lakini akaja akabadilika, madawa, bangi, kinywaji, akajiingiza kwenye makundi ambayo yasiyokuwa na maana. Lakini leo tunamheshimisha Mungu kwa sababu ya utukufu aliofanya. Hata mzee angekuwepo angefurahia na kumshukuru Mungu kwa hichi kitendo.
Amen. Basi rudini, tutawaita baadaye kuweza kumshukuru Mungu pamoja. Jamani, haya mambo yanayofanyika kama hayajakutokea unaweza kuona ni kitu kidogo, lakini wao wanaelewa nini walikuwa wanapitia na kitu gani Bwana Yesu amefanya. Karibu mwingine.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli Bwana ni mwaminifu sana. Tumeona matendo yake makubwa ya ajabu ya kushangaza. Endelea basi na wewe chukua hatua kumshukuru Bwana. Karibu mtendakazi Kemi Gabriel ambaye Bwana amekufanyia mambo makubwa. Katika mengi aliyokufanyia, basi hata mojawapo tu, karibu usogee mahali hapa kwa ajili ya kumshuhudia Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hapa nilipo naitwa Kemi Gabriel. Nina kabinti kangu naonaga nakujaga nako hapa, kana miaka 5. Kanaitwa Maureen. Namshukuru Mungu, na siku nilitokaga kalipanda kwenye mti, kakatoka kadondoka. Pale kalipodondoka ilikuwepo mawe makubwa. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliweza kudondoka pembeni, mkono ukachomokea hapa. Ulipochomoka tulikuwa kwenye harakati ya kumtibu, alivyoelekea kupona, mtoto tumbo lilivimba ghafla. Nilitumia dawa za kila aina, nikampeleka hospitali, wananipa dawa. Walidai kwamba amekula mapera, lakini nilipoenda wakanipa dawa, mtoto nilimpa. Lakini mtoto alimaliza kabisa siku 5, mtoto tumbo linaendelea kuvimba, hapati choo. Nilihangaika, nikamrudisha mara nyingine hospitali. Mtoto hakuweza kupata choo, nikapewa dawa lakini hakuweza kupata choo, nikapewa kila aina ya dawa lakini hakuweza kupata choo. Nilifika hatua nikampigia baba. Nilipompigia baba, baba akaniambia nimlete hapa kanisani. Kwa kweli nilichanganyikiwa, nikamwambia mtoto alikuwa ananyanyuka anakuja, namuita namwangalia narudi kulala. Mtoto hakuweza kunyanyuka, tumbo lilivimba mpaka akashindwa kunyanyuka. Nilipoenda kumwangalia nikakuta mtoto amekakamaa. Yaani hawezi hata kugeuka, hawezi hata kusimama. Nikatafuta boda nikamleta mpaka hapa kanisani. Nilifika hapa nikamkuta baba yuko kwenye mafundisho hapa. Alipomaliza mafundisho akaniombea. Muda huo huo mtoto akapata choo, akaniambia nataka niende chooni. Akaenda kweli akapata choo. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunitetea. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitafurahi kama ukiendelea kumtukuza Bwana katika hizi shuhuda zinazopita. Amina. Huyu ndugu yetu Kemi Gabriel, nimesema hivi, Bwana amemfanyia makubwa nami nimeshuhudia. Katika hilo tu ni moja kati ya mengi na makubwa. Kwenye hii madhabahu ameona majibu mengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amefanya makubwa kwa ajili yake kama anavyoendelea kutenda kwako. Amen. Amen. Karibu, yupo Mama Kevi, mahali ulipo, karibu jongea mahali hapa, na Bwana atafurahi kwa sababu ya wewe kumshuhudia kama sehemu ya shukrani kwake. Hakikisha unaendelea kuungana na ushuhuda huu kwa makofi ya vigelegele na kumtukuza Bwana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Baba asante, mama asante. Mume wangu alipata ajali. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu maana amemponya.
Amen.
Leo ni mwaka mmoja na miezi 7. Alikuwa hawezi hata kusimama kitandani, hawezi hata kunyanyuka. Tulikaa Bugando zaidi ya miezi 6. Yaani ilikuwa ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Nilipata neema ya kufika hapa, mume wangu ndo akaweza hata kushuka kitandani na kuanza kutembelea magongo. Yaani namshukuru Mungu, hata sasa anaweza akapiga hatua 5 bila magongo kwa kweli. Baba nakushukuru. Mama nakushukuru kwa maombi yenu.
Furahi sasa, usilie. Yesu amemtendea. Mama alikuja wakati mume wake amepata ajali mbaya. Mume wake alikuwa ni mkuu wa shule, mtu ana kipato kizuri kwa serikalini, lakini yakafanyika yaliyofanyika, baba akawa nyumbani. Kwa alipokuja akatushirikisha, basi nikamwambia vijana, nendeni pale mkamuone mzee jinsi alivyo. Akaenda wakamuona, tukaendelea kuomba naye kwenye simu. Ndio ile Jumapili mlimuona iliyopita. Angalau sasa hivi mama anasema anaweza kapiga hatua hata 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Naona shuhuda ni nyingi.
Shuhuda ni nyingi mno. Kwa kweli Mungu wa habari njema anajibu, si ndio? Mungu wa habari njema anafanyeje? Anajibu. Na wewe unayetufuatilia mtandaoni, amini kwamba Mungu wa habari njema anajibu, na wewe endelea kuamini katika hii madhabahu, na Bwana atajibu hata hicho kitu kinachokuogopesha, kinachokupa hofu. Bwana amekwisha fanya, amini hivyo. Haleluya. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu, mtendakazi Manuela, karibu ujongee mahali hapa kwa ajili ya kumshuhudia Bwana. Haleluya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ningependa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo tangu tumekutana na baba mtumishi wa Mungu Apostle Shedrack Mkunda pamoja na Mama Oliver ni zaidi ya miaka kadhaa sasa, lakini tangu tumekutana naye mimi pamoja na familia yangu, naamini ya kwamba wangekuwepo hapa wangetoa ushuhuda. Kuna shuhuda nyingi sana ambazo zimetokea. Naomba nianze na ya kwanza, japo ni nyingi. Tulikuwa na dada yetu alikuwa amefukuzwa kazi, alipoteza kazi yake na aligeuka akawa kichaa. Alikuwa amerogwa, jamani, uchawi upo. Alikuwa amerogwa katika hali ambayo huwezi kudhani kama ni yule. Kuna wachache ambao walikuwa wanamfahamu, na bahati mbaya alikuwa akiona vitu vya ajabu, akisikia vitu vya ajabu, lakini ametembea sehemu nyingi tofauti, watumishi wengi, lakini baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu, niseme kwamba hali yake ilikoma pale pale, na hata sasa tunavyozungumza amerudi katika nafasi yake. Ule uzuri, dadangu ni mzuri, alirudi katika uzuri wake, akarudi katika hali yake. Yani huwezi kudhani kwamba ni hali ambayo alikuwa nayo. Kwa wale waliokuwa wakimuona zamani, walikuwa wanamuona kama kichaa, alikuwa kichaa kabisa, lakini ule ukichaa uliisha. Hilo ni la kwanza. La pili, napenda kumshukuru Mungu kwa sababu mimi pia na dadangu mkubwa tulikuwa hatuongei kwa kipindi fulani kwa muda mrefu kadhaa.
Wa miaka nadhani kama miaka 2 au 3, alikuwa hawezi kunisikiliza. Nakumbuka tulikuwa na ibada. Katika hiyo ibada, na nafikiri niliwahi kuweza kumshirikisha na baba pia, lakini akaniambia ataongea tu na wewe. Lakini ninavyozungumza, tangu nimeweka miguu yangu yote miwili mahali hapa katika madhabahu hii ya World Good News Church, nikiongea ndugu anasikia na yeye anasikia, ananipigia simu, ananiomba ushauri, tunaelewana. Ni jambo la kumtukuza Mungu. Jambo lingine ni la kwangu binafsi. Nilikuwa nimekaa kwa muda mrefu, sikuwahi nilikuwa nimeolewa. Wenzangu walikuwa wakiolewa, unaona marafiki zangu wanaolewa, nachangia harusi. Ilikuwa inaniuma kama binadamu, kama mdada, najiuliza nina shida gani na tatizo lipi? Sio kwamba sikuwa na mchumba, lakini nakumbuka kuna siku nilikutana na baba akiwa nyumbani, akaniambia hivi, huyo mchumba ulionaye atakuja kukuacha, ataoa, alafu wewe utakuja kuolewa na mtu ambaye hata hukumtegemea. Sijui kama baba anakumbuka. Nikawa najiuliza huyu baba ananiambia nini? Bwana, ilitokea kweli, yule mchumba aliyayuka akaondoka. Nilikaa naye miaka 9. Miaka 9 sio mchezo. Akaenda akaoa, mimi nikaachwa. Nilikuwa katika hali ambayo ilikuwa ni ya uchungu kupita kiasi, lakini nilimtumaini Mungu. Mwaka wa kwanza ukaisha, ulikuwa ni mwaka 2022. 2023 ilifika mahali kama vile nataka kukata tamaa katika ndoa, lakini baba akaniambia hivi, Mungu amekuona, Mungu anaenda kukupa ndoa. Baba akawa anaisema kila tukija kanisani anasema shangilieni kwa sababu kuna ndoa itatokea. Ilipofika mwaka 2023 nilikutana na mwenzangu mwezi wa 3, ilikuwa ni mwishoni. Kufika mwezi wa 3 mwishoni, mwezi wa 4 tukawa na urafiki, tukaja kwa baba, akamwambia baba moja kwa moja kwamba anataka kunioa. Mimi nikawa nadhani ni utani. Kufika mwezi wa 9 akanitolea mahari. Kufika mwezi wa 12 nikaolewa. Kwa hiyo Mungu wetu yupo, anatenda kazi katika madhabahu hii. Nimekuwa shuhuda kwa watu wengi na wadada wengine pia, nikiendelea kuwapa ushuhuda huu na kuwatia moyo, na wengi kweli wamekuwa wakijenga imani kwamba Mungu anaweza na hata kwako anaweza. Namshukuru Mungu pia kwa sababu ya mume wangu. Mume wangu alikuwa mfanyabiashara, lakini baadaye biashara zake hazikuweza kufanya vizuri kwa muda mrefu. Alitoka kazini kwa zaidi ya miaka 9 na miezi kadhaa, karibia miaka 10. Lakini mwisho wa siku akawa anatafuta kazi. Lakini baada ya kukutana na baba, mume wangu akapata kazi. Sio kazi, akawa ni mkuu katika kitengo kikubwa, head of sales Dubai. Ni kazi kubwa, akilipwa mshahara mzuri kwa muda wa miaka zaidi ya kadhaa, akitafuta kazi hapati kazi, lakini aliposimama katika madhabahu hii ilimpa kazi. Nina shuhuda nyingi sana za kazi. Watu wengi ambao nimewaleta hapa, kuna wadogo zangu ambao wapo sehemu kadha wa kadha na wengine watakuja, wanasema hakika wamemwona Mungu. Wengine wamepata kazi, wengine wamepata promotion. Mungu wetu, Mungu wa madhabahu hii anatenda.
Shangilie Bwana Yesu. Muujiza wake ni muujiza wako, sema amen. Nakumbuka mara ya kwanza nikutana na huyo binti yangu, ilikuwa ni airport hapa Mwanza. Nikamwambia, binti, una mchumba lakini anakuacha. Ndio maana sipendagi sasa hivi kutoa unabii. Na yeye kila siku ananiambia, baba, rudi kwenye kutoa unabii. Wape watu ujumbe. Nikamwambia sawa, ngoja niendelee kuhudumu. Hakuamini kwa sababu ile jamaa alikuwa wanapendana, lakini baadaye Mungu alitimiza kwa sababu alikuwa amekusudia ampate huyu bosi wa sasa. Sema amen. Bosi wa sasa, bosi wa sasa mambo yake ni mazuri jamani.
Amen. Amen.
Natamka neno na wewe ukaolewe na kichwa chenye kuelewa.
Amen.
Mbona hujapiga makofi?
Amen.
Unapopata mume ambaye ana ufahamu wa kimungu, maisha yako yanakuwa mazuri. Ninyi mshukuruni Mungu.
Amina.
Wa kimungu. Na wewe utaolewa muda sio mrefu.
Amen.
Yule mume wako alikuja hapa mara mbili, atarudi tu. Kuanzia wiki ijayo Bwana ataanza kumchapa viboko.
Amen.
Mwingine.
Amen. Baba, shuhuda ni nyingi kweli kweli. Shuhuda ni nyingi mno baba. Mungu wa madhabahu anafanya mambo ya ajabu sana.
Amen. Tuendelee kumpa Mungu.
Amen. Karibu mtendakazi Stone, jongea mahali hapa kwa ajili ya shuhuda. Karibu. Washangilie, wapigie makofi wakati wanajongea mbele. Haleluya. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, hata kuwa hapa leo ni ushuhuda tosha. Kweli ameendelea kutupa afya, tumeendelea kuwa wazima, tumeendelea kuwa wawili pamoja na familia zetu. Huko nyuma tuna amani na tuna upendo. Napenda kutoa ushuhuda chache kati ya nyingi ambazo Mungu anatutendea mambo makubwa na ni mengi. Nianze na la ugonjwa. Mimi tarehe 16 mwezi wa 12 majira ya kama saa 5 hivi nilijisikia kupata homa. Ilikuwa siku ya Jumatatu. Nikafanya shughuli zangu chache, nikaamua kuondoka kurudi nyumbani, lakini njiani nikakumbuka kuna dispensary huwa tunatibiwa, kwa hiyo nikaenda kule. Kwenda pale wakanipa kitanda nikapumzika, wakanifanyia vipimo, wakaniambia nina malaria na amiba. Basi wakanianzishia dozi ya malaria, lakini wakasema kwa sababu ni za awamu kwa masaa 12, kwa hiyo nisubiri mpaka jioni ndio nianze dozi. Kwa hiyo nisubiri mpaka saa 12 nikaanza dawa. Ila ya amiba nikamwambia msinipe dawa kwa sababu situmii kila dawa inayopatikana kwa ajili ya malaria, hasa Flagyl. Kwa hiyo wakaahirisha kunipa hiyo dawa. Nikatumia dawa ya malaria hiyo asubuhi, hiyo jioni, tukarudi asubuhi, lakini homa haishuki. Tukarudi jioni yake homa haishuki. Tuliporudi siku ya tatu asubuhi wakaniwekea drip, lakini tukashauriana na mwenzangu akasema tuende kutafuta huduma zaidi. Sema kabla tujafika mbali basi tuende kwa daktari wetu tupate dawa ya amiba. Wakati naenda mguu ulikuwa unauma sana, natembea kwa shida. Nilipofika pale kumuona akasema Stone, una tatizo kubwa, sio swala la dawa ya amiba. Unapaswa ufanye vipimo vikubwa zaidi kuliko hapa hali ilivyo sio nzuri, unaumwa sana. Kuna paswa ufanye kipimo cha TC scan, na ili uweze kupata daktari wa haraka na mzuri, akatuelekeza hospitali ya kwenda. Kwa hiyo tukafunga njia, ilikuwa kama saa 5, tukaenda hospitali ile. Kufika kule kweli wakatupokea na wakatuambia wana mtaalamu mzuri, wana daktari wa mifupa mzuri kanda ya ziwa anayeongoza yuko pale. Basi tukafanya processes za kupewa matibabu. Baadaye wakaniambia una na typhoid. Kwa hiyo wakanianzishia na dozi ya typhoid. Lakini homa inazidi na uwezo wa kutembea unapungua na uwezo wa kuongea unapungua. Nikamuuliza mke wangu, nikamwambia Apostle anajua? Sema anajua, lakini acha nimpigie nimwambie hali ulionayo sasa. Kwa hiyo akaongea naye, akamwambia tunamwombea na tunamuona anavyoendelea atapona. Tulimsubiri, tulienda kwenye kipimo saa 11 jioni. Lakini huwezi amini tulikaa masaa 36. Yule daktari bingwa hakuwahi kufika wodini kunijulia hali, hata kuona mgonjwa. Zaidi alikuwa anasema uwezo wa kufanya operation anao, anaweza kufanya operation. Na sisi tukasema hatuwezi kufanya operation bila kuattend na daktari akatuambia shida hasa ni nini. Kwa hiyo tulifanya kipimo, lakini hata majibu ya kipimo kile hakuyaleta na hakuja kutusomea ile picha. Tukapiga picha zile vipimo vilivyotoka kwenye kompyuta yao, tukaondoka kurudi nyumbani usiku. Basi asubuhi yake tukawasiliana na Baba Apostle, tukaenda nyumbani tukamsalimia, akasema tusali, tukaomba. Akaniambia baada ya siku 7 wewe utakuwa unatembea. Na kabla ya siku moja kufika siku ya 7 nilikuwa natembea, na leo unaniona niko vizuri. Ushuhuda mwingine, na mwenzangu ana ushuhuda wake atautoa, lakini tuna ushuhuda wa baraka.
Tumejaliwa vijana na japo bado tutatafuta vijana wengine na Mungu atatuongezea, ila wale wakubwa wawili wamemaliza vyuo vikuu. Nimemshuhudia Mungu, kila wakimaliza chuo kikuu hakuna anayekaa miezi mitatu bila kupata ajira ya serikali.
Amen.
Sofia alitoa kwenye interview Januari baada ya kumaliza chuo mwaka jana yake. Binti yetu kwenye kongamano Disemba tulitoka hapa kwenda graduation Dar es Salaam, na yeye wiki iliyopita amesaini mkataba wa kazi, amepata ajira na ni mkuu wa kitengo bila kuwa na experience.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Nipe na wenzangu mic.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi binafsi na shuhuda nyingi sana. Lakini kwa kuongezea tu kidogo alichokisema kuhusiana na ugonjwa wake, amefupisha, lakini pia labda niweze kusema ule ugonjwa ulikuwa mkubwa na haukuwa ugonjwa wa kawaida, kwa sababu nakumbuka tulipofika hospitali daktari alichokuwa anasisitiza ni kwamba anatakiwa afanyiwe operation ya mgongo. Tena akasema hiyo operation inatakiwa ifanyiwe either Muhimbili, KCMC, ikishindikana hapo anaenda India. Kwa hiyo mimi nikaa hicho kitu sikioni kabisa, yaani nikakikataa, nikasema hapana, Muhimbili, KCMC, sijui India, hautaenda. Huu ugonjwa utaisha tu, yaani ugonjwa Mungu atatenda. Kwa hiyo ni kweli tulipita katika kipindi kigumu, kama wanadamu kuna hofu ilitupata. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu, tulimshirikisha na alituombea sana na Mungu akatenda, akarudi katika hali ya kawaida, lakini kiukweli alikuwa katika hatua ambayo sio nzuri sana. Kwa wanaomfahamu, mtu kama angemuona kipindi kile asingeamini, kwa sababu alikuwa hawezi kutembea, kuongea ni kwa shida, kama kuna mabadiliko ukimwangalia unayaona. Lakini tunamshukuru sana sana Mwenyezi Mungu kwa kutenda, alipona vizuri kabisa, na sasa hivi tunazidi kumtukuza Mungu kwa sababu bado yuko hai.
Amen. Basi Bwana awabariki sana. Haleluya. Bado wengine? Kumbe shuhuda bado zipo. Tusizuilie kile Bwana amefanya.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Karibu Edina uweze kumshuhudia Bwana kwa ajili ya matendo makuu aliyokufanyia. Msindikize kwa makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano lililofanyika katika shule ya msingi Kahama. Kongamano hilo nilivyolisikia, cha kwanza nilikuwa sitaki kuja. Siku ya kwanza sikuweza kufika kwenye kongamano. Siku iliyofuata yule mama wa jirani aliyoanza kuja akaja akaniambia kwamba twende kwenye kongamano, mkutano wa Injili. Nikamwambia mimi siendi. Alivyoniambia hivyo, nikawa naguswa tu nashuhudiwa kwenye moyo wangu. Nikafanya shughuli zangu mapema, nikamaliza. Nilivyomaliza nikamwambia basi sawa twende. Akaniambia unaenda? Nikamwambia ndio. Mbona mtoto hajaenda shule? Hajatoka shule. Nikamwambia nitaacha maagizo na hawa wadogo nitawaacha. Basi muda ulipofika tukaja pale kwenye kongamano, kwenye mkutano wa Injili. Nilipofika pale, kweli Mungu wa mahali hapa katika kanisa la Habari Njema Ulimwenguni nilimuona, kwa sababu hali niliyokuwa nayo nadhani kila mmoja alikuwa ananiona. Kipindi naenda pale kwenye ule mkutano wa Injili, afya niliyokuwa nayo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Hilo namshukuru Mungu sana. Baba, nakushukuru sana kwa madhabahu yako. Nikaendelea hivyo, kuna tumbo, yani niseme tu mwili wote kwa ujumla ulikuwa unaniuma sana. Nikasema sijui nitapona. Na mtoto wangu hivi akawa ananiambia, we mama, amini tu. Nilipotoka pale nilifika nyumbani nikakaa nikaanza kulia sana. Akaniambia, mama, kama haya yameonekana hivi, wewe kazania kusali utapona tu. Nikakaa chini nikaanza kulia. Yule mtoto akaanza kunitia nini? Kunitia moyo. Nikasema kweli? Akaniambia ndio. Akasema kesho twende kanisani. Akasema twende, lakini hatujawajua kanisa lao liko sehemu gani. Unaona? Akasema watatupa tu nini? Watatupa maelekezo. Kama roho inakaa ina nani ina sita ina sita. Nikamwambia basi mimi nitaenda Romani. Akaniambia na wewe na Romani Yako, acha twende huku. Nikamwambia basi sawa, nitaenda. Kweli jinsi nilivyoanza kusali mahali hapa, yale Mungu aliyonifanyia katika afya yangu ni makubwa sana, namshukuru Mungu. Kwenye maombi yale baba alivyosema tuandike maombi 10. Mimi ombi langu la kwanza nilikuwa namlilia Mungu aniponye afya yangu. Nikaandika maombi 10, lakini kubwa zaidi nikawa namwambia Mungu nipate uponyaji kwa ajili ya hii afya yangu. Nikaweka pale maombi. Siku zilivyoendelea hivyo hivyo, nakuja kanisani nasikia yeye kiuno kinauma, mgongo, tumbo, hivyo hivyo. Nikasema siku moja nitapata uponyaji. Baba alivyosema maombi yale ya familia tuliokuwa tunakutana saa 3 usiku, kweli yale maombi tukawa tumeanza. Siku ya kwanza tulipokutana pale nyumbani kwangu kusali, baba alinitumia mtendakazi Marwa, akawa amekuja katika ile ibada ya jioni ya saa 3 ile. Wakati tunaomba pale, tumeomba, tumeomba, baadaye akaniambia, akasemaje na wale waliokuwa wamekusanyika pale, akawa amesema naona mishale. Sasa kama naona mishale, hii ni vita, inatakiwa tuombe kwa ajili ya hii vita, tung'oe kabisa, tuombe kabisa ili huu mshale uweze kurudi ulikotoka. Kweli tukaanza kuomba. Tulivyoomba imefika tu mahali mimi nikapiga magoti, nikapiga magoti kwenye nani, kwenye stuli. Nilipopiga magoti, mtumishi akaendelea kuomba na mimi naomba, lakini naona nguvu anayoitumia ni kubwa sana, mpaka sasa unakuja moyo wa huruma, mpaka ameloana. Anaomba, anaomba, na mimi naomba hivyo hivyo, lakini nauona uchungu mkubwa sana, naona machozi yanatiririka mpaka nimeloana, naomba tu. Tulivyomaliza akaniambia, dada, maombi haya ya vita hutakiwi kuomba ukiwa umepiga magoti. Na mama yule wa jirani akaniuliza, mbona umepiga magoti, una tatizo? Kwa pale kwa kweli sikuweza kuongea kitu chochote. Nikasema hapana, nikamwambia tu hivyo hivyo hapana. Na mwanangu akaniuliza, mama nini? Nikamwambia hapana, niko vizuri. Basi tukaendelea hivyo. Mimi nikashukuru tu kwa ajili ya yale maombi. Sasa usiku nikawa nimelala, ikaja ndoto. Ilipokuja ndoto nikaona kama naamshwa. Kwenye kuamshwa nikakuta sasa wanaoniamsha wale, nikakuta sasa nikawa naimba, kuna wimbo hivi nikawa naimba, Baba tengeneza njia hata pasipo na njia, maana mimi hata sielewi. Kwa hiyo nikawa naimba ule wimbo kwamba tengeneza njia pasipo na njia. Wakati nikiwa nimepiga magoti pale sebuleni pale, mtumishi pale alikuwa amesimamia karibu na chumbani. Nikaona kama watu wanatoka kule chumbani kwangu, na waona wengi tu, wengi tu, lakini watu wenyewe walikuwa kama yani mashehe, wamevaa suruali, kanzu, baragashia na vile vitambaa vya huku, wengine wameweka mitandio hapa. Sasa wale watu wakawa wananiamuru mimi kusali ile Kiislamu. Mimi wakiniambia kusali ile Kiislamu, nakazana tu kuomba, nasema Baba tengeneza njia hata pasipo naimba ule wimbo. Wananikunjia uso, yani wananifokea kweli. Baadaye nikaja kuona lile wimbi kila anayepita kule chumbani, wale wengine tayari wakatii yale maombi, wakawa wakiniangalia hivi, wanafanya hivi, wanapita tu moja kwa moja, wanapita tu moja kwa moja. Sasa nikaendelea hivyo hivyo na magoti yangu pale. Yule wa mwisho wao akatoka sasa, sijui ndio shehe wao mkubwa, mimi sijui. Amenani ameshika kinani hivyo hivyo, kaanza kuniamuru kusali pale Kiislamu. Sikusali. Alivyonikunjia sura na mimi nikakunja sura hivyo hivyo. Akaniambia una kiburi. Nikawa nasema Baba tengeneza njia pasipo na njia, huku nasali. Akatoka na kitu ameweka hapa, akakishusha pale nilipo mimi sasa. Kumbe wakati pale naomba na nani hivi ndo wanatoka. Kile kitu akaja akakisimamisha. Yaani ni mama, sijui ni mama, sijui niite nini, kwa sababu alikuwa amevalishwa na nini nguo za Kiislamu hizi, anaonekana hapa kama sura ya mama, lakini alishakonda sana, yaani amekonda sana, amevalishwa pale, akasimama hivyo hivyo. Alivyosimama hivyo hivyo, nikiwa nimepiga magoti, yule shehe akawa anaongea tu maneno makali sana, makali sana. Mimi sikutaka kuyaelewa kwa lugha yao ile ya Kiarabu, kwa sababu na mimi nilikuwa naomba. Akasema wewe unaonekana una kiburi sana. Kwa hiyo akachukua ile Maiti ile aliyokuwa ameibeba, akanipiga hivi upande mmoja, akanipiga tena hivi upande mmoja, afu akatoka kwa hasira sana, na ndo mtu aliyekuwa wa mwisho kumuona anatoka sasa kule chumbani kwangu. Wengine wako pale uwanjani kwangu wameweka kama duara, ni masheshe na waona wakubwa wakubwa. Sasa wakawa wanaongea tu kwa jazba, sijui nini na nini, bwana twendeni twendeni. Nikaona kwa pale kwetu wanaelekea huko kama wanaenda kama. Sasa mimi sijui walienda kuzimu, sijui walienda wapi, mimi sijui. Kwa hiyo nilivyoendelea kuja hapa kanisani, najisikia hivyo hivyo, imefika mahali kama nimesahau sahau, nikaona katika mwili wangu kila kitu sisikii kinachoniuma, iwe tumbo, iwe mwili, iwe miguu, iwe nyonga wala kiuno.
Shangilie Bwana Yesu.
Shuhuda wangu wa pili, kuna mtoto ambaye nilikuja naye pale kwenye mkutano wa Injili. Yule mtoto alikuwa na shida ya afya. Sasa ikafika mahali wakati mimi afya yangu imeshafikia mwisho, na huyu mtoto na yeye namuona, mbona sasa hivi huyu simuelewi anapokuwa. Kila wakati unakuta tunampeleka hospitali labda mwisho wa mwezi, unaona tunampeleka hospitali kwa sababu alikuwa na shida shida ya kifua kawaida tu. Sasa kabla ya huo mkutano nikaona sasa ndoto zimeambatana sana. Yule mtoto unakuta amepotea, labda usiku mimi nimelala, nakuja kushtuka mtoto labda tunatembea tuko na baba, mtoto nilikuwa mbeba teremka, anadondoka kwenye maji. Akidondoka kwenye maji anaenda anaogelea juu ya maji. Tukitaka kumkimbiza tumvute hivi, yeye anatukimbia. Hivyo tu zikawa ndoto nyingi zimemwandama. Mara wakati mwingine tunakuwepo pale, mtoto anashtukia akapotea. Sasa baba akirudi ananiuliza, Yasinta yuko wapi? Namwambia yuko nje na Naomi anacheza. Una uhakika? Namwambia ndio. Mwambie aje. Akija na yeye ananiuliza, mama Yasinta yuko wapi? Namwambia sijui. Kamtafuteni. Kwa hiyo tunapomtafuta tukiwa hatujui mtoto kapotelea wapi wala wapi, ndoto hizo. Baadaye mnamuona mtoto anarudi yani kwenye hali ya uchovu sana, akiwa amechoka mpaka unamhurumia, amesweti, kachafuka, analala pale. Nikaendelea na ndoto za hivyo hivyo. Mama mmoja siku moja akaniambia, sasa huko unakosali wewe Roma hakuna miujiza, huyo mtoto wako ana shida. Kama ana shida mwache awe anaenda hapa kanisani, kanisa la Walokole. Nikamwambia hapana, mimi siko tayari. Akaniambia sijasema uende wewe, mwache aende mwenyewe. Atakapokuwa anasali pale kuna kitu Mungu atakachofanya. Huyu mtoto inaonekana labda anatumikishwa sana na nguvu za giza. Sikumpeleka. Sasa zile ndoto zikaendelea, kapotea, yuko kwenye maji, kapotea.
Sasa amefanyiwa nini na Bwana Yesu?
Baada ya kufika mahali hapa, zile ndoto nilizokuwa naziona za huyo mtoto sijaziona tena, namshukuru Mungu. Halafu hata alikuwa akilala ikifika saa 8 au saa 7 unamkuta amekaa kitandani. Sasa hivi sioni tena.
Ana umri gani?
Yuko la pili, yuko pale.
Okay, yuko Sunday school sasa.
Ndio. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu tu kwa yale aliyonitendea katika madhabahu hii ya Habari Njema Ulimwenguni. Sijampeleka tena hospitali mfululizo kama nilivyokuwa nampeleka toka nimeanza kusali mahali hapa. Ninasema asante katika madhabahu hii. Japo mimi
Mshangilie Bwana Yesu.
basi nikamshukuru Mungu, nikaamini kwamba kama afya yangu mpaka sasa hivi imekaa vizuri, hata yale mengine naamini Mungu wa mahali hapa Habari Njema atanitendea na yale mengine yatakaa vizuri.
Amen. Unajua huyu anatoka Tabora. Kwa hiyo sasa huko kwao kuna huyo mambo ya huo uganga wa Kiislamu. Kwa yale majini yalikuwa yanaishi kule ndani kwake, ndio alikuwa anamtesa. Kwa hiyo baada ya watumishi wa Mungu kwenda pale kufanya maombi ile usiku, zile roho zikawa zinatoka, maana walifanyia maombi kwenye ule mji. Amen.
Amen.
Kwa makandamizo mengine yanakuwa pale ulipo kwenye yale maeneo, na anahitaji nguvu za Mungu ili kuachia maisha yako ili yawe huru. Lakini pia amekuwa ni mwaminifu sana. Hakuna ibada huyu atakosa. Alikosa moja tu hii, nafikiri alienda kwenye mahari ya huyu rafiki yake, ndio walikuwa wanamshangilia Mungu, maana wao ni majirani. Lakini ibada zote anafika. Kwa hiyo hebu mshike Bwana, uwe na ushirika naye, atakutendea. Amen.
Amen.
Kuna wengine anakuja kuchungulia, anakaa anasikilizia. Hapana, amua kama anavyosema Yule mama kwamba nilipofanya maamuzi binti yangu, weka miguu yangu miwili, weka miguu yako miwili kwa Bwana Yesu. Liko jambo Bwana Yesu atafanya.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kwamba shuhuda ni nyingi sana, lakini ninaamini kwamba hata kwa hiki kilichofanyika hapa ni utukufu kwa Bwana. Binafsi tu labda nimalizie kwa kusema nampa Bwana wa mbinguni aliye baba yetu utukufu na heshima, ni mali yake. Amen. Mimi binafsi kwenye maisha yangu nimemwona Bwana akinifanyia mambo makubwa sana. Amina. Tangu nilipomwamini Mungu wa hii madhabahu. Nikitangulia kusema kwamba mimi nimepata neema ya kushuhudia hii kazi inaanza. Amen. Wakati huo baba na mama wakiwa ndio wanapanga viti, wanafuta viti, kila kitu wanafanya wao. Amen. Lakini ninashangaa kwamba pamoja na kwamba hata kama kwenye ibada ile ingetokea watu watatu wanne tu kwenye ile ibada, lakini baba alikuwa anaweza kuhubiri kwa spidi ile ile, kwa nguvu ile ile, bila kuwa na wasiwasi na hofu yoyote. Lakini neno lililokuwa linatoka unaisikia ni kweli, ambayo ukiitafuna unaimeza, unasikia kushiba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba jamani, mbona kama nimezunguka huko kote sijamuona Mungu kama huyu wa mahali hapa. Na akatwambia, amen, huko tunakokwenda utukufu wa mwisho ni mkuu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati huo tulikuwa hatujawa kwenye jengo kama hili, maana tulikuwa kwenye ukumbi. Leo hii nikiona jengo hili ninaona maorofa mengi sana. Haleluya. Yes. Nikikutazama wewe pia ninaona mamilioni ya watu ulimwenguni kote wakimwabudu Bwana kupitia madhabahu.
Amen, amen, amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumalizia kabisa, jamani ndugu zangu, Mungu asipokupigania unaweza ukaibika, ukapotea na usionekane tena. Lakini ukimtumaini Bwana akakupigania utashinda. Mimi nilipokuwa kwenye hatua za mwisho na mchumba wangu yule pale ili nimuoe. Bwana Yesu asifiwe. Nashangaa ghafla nilisikia kama ari ya kuona kama mbona kama nilikosea hivi. Amen. Lakini nastaajabu kwamba wakati namuona kwa mara ya kwanza moyo wangu ulishtuka, mapigo ya moyo yakaenda kwa kasi. Pam! Nikasema huyu ndiye. Amen. Sasa ile kitu imetoka wapi? Maanake ilikuwa ni shambulizi. Basi ninamshukuru Bwana katika ile vita na mambo yote. Basi baba akafunuliwa na kuona sababu na shida inatoka wapi, akaomba kwa ajili yangu. Jamani, Bwana akadhibitisha nikafunga ndoa. Leo jamani, kila nikimuona mama yule pale, moyo wangu unachangamka.
Piga vigelegele kwa Bwana Yesu.
Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naweza nikampungia na kumchumwa.
Aje hapo, aje hapo. Njoo hapa, mume wako anasema. Wewe mume wako anasema umekaa tu, kimbia huko. Hizi sifa ulikuwa umeona zimekimbia zinarudi sasa.
Amen. Baba, tunashukuru sana kwa maombi yenu, kwa kutuvumilia katika mambo mengi.
Amen.
Familia yetu ina amani na furaha, tunapendana kweli kweli, na mdada huyu binti huyu ananiheshimu kweli kweli.
Haleluya, haleluya.
Tunaona baraka za Bwana. Amen.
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 Shangilie Bwana Yesu.
Amen.
Sio rahisi ndugu zangu, kila kitu ni vita. Amen. Hivyo karatasi tuweze kumshukuru Mungu na hayo majina. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya wale watu wote ambao wametoa ushuhuda katika madhabahu yako Bwana, wakinena matendo makuu uliyowatendea katika siku hiyo ya ibada ya kusifu na kuabudu. Na yeyote ambaye Bwana umemfanyia yuko kule mkoani au nje ya nchi, Baba tunakushukuru kwa ajili yake. Na simama mahali hapa nikipiga magoti yangu mbele zako Bwana, nikirudisha utukufu na heshima kwako, nikisema ni wewe umetenda, ni wewe umefanya, sio kwa uweza, sio kwa nguvu, ni kwa Roho wako Mtakatifu. Sio sisi Bwana, sio maombi yetu, bali ni rehema zako na huruma zako juu yetu na juu ya watu wako. Baba, pokea utukufu huu na shukrani hizi, Zikawe na thamani mbele zako. Wanao waliokutumikia kwa ushuhuda leo, ukazidi kuwabariki Bwana, ukinyoosha mkono wako na kuzidi kuwaponya na kuzidi kuwafungua na kuzidi kuwapa amani na kuzidi kubariki kesho yao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi chukua sadaka zako tutoe, ndipo tuingie kwenye kuabudu na watu mtapeleka shukrani zenu mbele za Bwana. Chukua sadaka zako. Jamani, leo imekuwa ibada ya tofauti sana. Amen. Kuna mambo hata mengine sisi tulikuwa tuyafahamu ambayo Bwana amefanya kwa watu kimya kimya kule. Endelea kuandaa sadaka zako pale ulipo.
Wewe Mungu haubadiliki.
Shangilia.
Wewe Mungu haubadiliki.
Amen.
Tangu zamani
Endelea kuomba juu ya sadaka yako, mwambie Bwana nakushukuru.
haubadiliki.
Amesema mje na matoleo, mje na dhabihu zenu mnapomsifu na kumwabudu yeye.
Tangu zamani haubadiliki.
Haubadiliki.
Wewe Mungu haubadiliki.
Haubadiliki.
Wewe ni Mungu haubadiliki. Tangu zamani
Watoto kama wamemaliza kula, watakuja tupe wimbo wa kuabudu mmoja. Watoto,
zamani haubadiliki. Wewe ni Mungu,
omba juu ya sadaka, usinyamaze. Itamkie neno.
haubadiliki.
Itamkie neno sadaka yako, itamkie neno.
Wewe
Unapokuja
haubadiliki.
uwe na maombi yako ya shukrani mbele za Bwana.
Tangu zamani
Mani haubadiliki tangu zamani,
haubadiliki. Wewe ni Mungu, wewe
haubadiliki Bwana. Yesu Kristo, wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele.
haubadiliki.
Wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hubadiliki Bwana, hubadiliki Bwana, haubadiliki Bwana, haubadiliki Bwana.
Zamani
Katika jina la Yesu Kristo haubadiliki Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya sadaka tulizo nazo. Tunakushukuru kwa ajili ya sadaka zetu Bwana. Ni neema kutoa mbele zako, ni neema kutoa katika madhabahu yako, ni neema kutoa sadaka Bwana. Ukatupe kibali mbele zako wakati huu, na ukakubali na sadaka hizi Bwana, zikawe kumbukumbu mbele zako, zikawe ukumbusho mbele zako Bwana, zikawe ukumbusho sadaka hizi wanao wa kiume na wa kike tunazokutolea mahali hapa Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Karibu utoe mbele za Bwana.
Wewe ni Mungu, wewe
Wahaziri, pangeni watu, usishangae. Ni wakati wako kupanga watu. Karibu utoe.
tangu zamani.
Tangu zamani haubadiliki.
Baba, katika jina la Yesu tunaziweka wakfu sadaka hizi mbele zako e Bwana. Hekima yako ikatumike. Roho Mtakatifu, tazama matoleo haya yaliyotolewa na wanao. Tunaondoa kila aina ya unajisi uliokuwa unafuatilia kwa damu yako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tukipangua kila manizo ya kimaneno juu ya afya zao na uchumi wao na ndoa zao, kazi zao, biashara zao, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na tunaziweka wakfu mbele zako Bwana kwa ajili ya matumizi matakatifu, matumizi utakayoyaridhia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, tuking'oa kila pando lisilotokana na wewe katika afya zao na kazi zao na biashara na maisha na ndoa na elimu za watoto wao, katika jina la Yesu, tukiamuru uzima na kibali vikawafuate siku zote za maisha yao katika jina la Yesu, amen.